Yes, bado tuendelea na ENEWZ ya EastAfricaTV. It's your boy Sam right here.
Guys, Suzy aka Suri baby bwana, 7 time story town town town.
Tuko na ex girlfriend, ex wife wa Nuh Mziwanda, namzungumzia Nawal, na kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ni bonge moja la exclusive, mambo matano ya msingi ambayo yatafunguka baby mama huyu.
Yeah.
La kwanza kabisa ni kuhusu kuzurura na mtoto wa Nuh Mziwanda, namzungumzia Anya kwenye mabaa. La pili ni tuhuma za kumpeleka huyu mtoto wa Nuh Mziwanda kwa wanaume wengine.
Oh yeah, na kusafiri naye. Yaani anakatiwa tiketi nini fresh, anasafiri na mtoto na mtoto wake.
La tatu ni Nuh Mziwanda kweli hatoi huduma na matunzo kwa ajili ya mtoto wake. Lakini la nne ambalo nimelisikia pia juu kwa juu tu ni kwamba eti Nawal alifanya ndoa feki ili kumuumiza Nuh Mziwanda.
Ehe, na inavyosemekana ni kwamba eti bibi yake ndio alitengeneza hiyo kitu. Yaani walikuwa wameenda kwenye harusi na wala kawa mate, unajua wale mamates wanavyovaa.
Ndio.
Kwa hiyo akawa amemuita yule mwanaume, wakasogea pale wakapiga picha ili tu kumtikisa tikisa Nuh Mziwanda. Umeelewa eh? Kwa hiyo issue nzima inavyosemekana alipanga nani?
Yeah.
Bibi yake Nawal.
Tunaye Nawal muda huu of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anafunguka yote hayo.
Yeye mbona hajitangazi kama mhudumii mtoto? Yaani hivi vitu kaniforce nivifanyaje? Niviseme, afu mimi navisema. Amhudumii mtoto. Mtoto tangu azaliwe kamletea nguo tatu. Unaamini hicho kitu?
Nguo tatu
Nguo tatu kamletea, yani mtoto tangu azaliwe kamletea nguo tatu tu.
ni nini na nini hapo alimletea? Ambavyo Nuh kaviona vya muhimu sana.
Yaani hata sijui ingekuwepo wewe pia ungefanyaje. Sababu amemletea nguo tatu. Nguo tatu hizo zinahesabika. Alimletea baby show ya mtoto. Alafu alimletea na ile full zile za mtoto kanyela umomo ile. Alafu akamletea na tight ya mtoto na kisinglet chake na kishati chake. Kwa hiyo ile iko full, hii kanyela umomo na ile dude. Kwa hiyo nguo tatu zinahesabika. Hivi unanielewa?
Amemtunza mwanae.
Sijui sasa muone kama kamtunza. Yaani tangu sasa alivyokuwa mdogo mtoto ana mwezi mmoja. Wallahi nasema na mimi Muislam siwezi kumuongelea uongo.
Lakini umeishi mara kadhaa Ilala, na mimi nimekuwa shahidi pale nikikukuta.
Sikatai, Ilala pale mimi ni kwa mama mkwe wangu, alafu pale ni kwa bibi yake na mwanangu. Kwa hiyo bibi yake anapomtaka mtoto mimi siwezi kukataa kwa sababu pale ni kwao. Inabidi mimi nimpeleke mtoto. Kwa hiyo atasema mwisho wa siku atanyamaza, ataendelea na shughuli zake, nitaendelea na shughuli zangu kwa sababu mimi namuona kama chizi, unajua yani simuelewi anavyonifuatilia. Yani mimi mbona nimekaa kimya simuongelei.
Pengine anamfuatilia mwanae, sio?
Mwanae sawa, mfuatilie.
Anasema pengine unatakiwa umwache mwanae nyumbani unapoenda kwenye mipango yako.
Na babu hicho kitu hakiwezekani. Yaani akae akijua hicho kitu hakiwezekani hata kwa dakika sifuri. Yule ni mwanangu na yule ndo furaha yangu, yani ndo nishaizoea. Sababu muda mwingi sana yani naacha kazi zangu, business zangu kwa ajili ya mwanangu. Nampenda sana sana mwanangu. Kwa hiyo anavyosema nampenda eti mtoto wangu, yeye hampendi. Unajua mtu mwenye mapenzi na mtoto wake, mimi naye babu tushaachana, si ndio? Kama tushaachana mimi na yeye, muangalie mwanao anaishi vipi, anaishi katika mazingira gani? Ushanielewa? Anakula nini? Lakini wallahi wabillahi watallahi na mimi Muislam, ushanielewa? Na nina mtoto mdogo, na kama nitasema hichi kitu cha uongo, basi mimi mwanangu Mwenyezi Mungu ampe ugonjwa ambao hauwezi kupona miaka yote. Kwa sababu nasema hivi, naumia, yani nasema kutoka moyoni, kitu ambacho kipo kabisa, yani real, siongopi. Ushanielewa? Nuh aleti huduma ya mtoto wake, aleti chakula kwa mtoto wake, aleti mavazi kwa mtoto wake, zaidi ya kumfungulia bima ya hospitali.
Vipi, kwa nini alibadilisha dini? Ni kwa sababu wewe ulikopo ndo kama hivyo sasa ushaanza kumpangua.
Amna.
Wewe kwa kuwapangua wenzako.
Amna, mimi sipo hivyo. Unajua nikwambie kitu. Katika mapenzi mkiamua kuishi, pendaneni. Yaani mkiamua kupendana mpaka mnafika hatua labda mnazaa. Kuna wengine wanazaa tu. Walikuwa hawana mpango labda wa kuzaa, ila ikatokea tu akazaa.
Ila nyewe wana ndoa.
Si tumeishi kwanza kabla kuwa wanandoa, tulipendana. Umeona mshikaji alinipenda, nikaona mbona yani mshikaji ananikubali sana. Lakini yeye mapicha picha kila siku yeye kwenye simu, Mapicha picha labda arudi na nguo za kike nyumbani, ushanielewa? Kwa
Nguo za kike anarudi nazo kwa system ipi baba? Mama. Nani? Mama. Nguo za kike anakuwa anazivaa au?
unajua ilikuwa vipi? Yaani alikuwa ananiletea mapicha picha ambayo hata mwanangu nikimdanganya hawezi kuyaelewa. Unajua eh? Kuna mapicha picha fulani hivi, yaani hayapo okay kabisa.
Kwenye gari yake anakuwa na namna gani?
Sio kwenye gari yake, yani
Tumalizie hapo kwenye nguo za kike anarudi nazo nyumbani mtu mzima Nuh Mziwanda.
Alikuwa anarudi na nguo za kike nyumbani. Ushanielewa? Yaani unajua jeans zinajulikana za kike. Sawa, unaweza kusema jeans hii atavaa pia mtoto wa kiume. Si ndio? Ila kuna shati ambazo mtoto wa kiume hawezi kuvaa, unajua eh? Hii shati yangu nini sijui. Nimefanyaje? Nimenunua shati yangu hii navaa. Shati unanunua wewe unavaa shati ya kike. Unavaaje? Imekaa kiume fashion. Basi unafanyaje unamuelewa. Lakini nafika kipindi na kwa too much. Unajua eh? Basi unakuwa huwezi kumuelewa kwa kitu ambacho chochote anakwambia. Kwa hiyo ikafika kipindi nikamwambia
Yaani hizo nguo zinakuwa ananunua dukani kweli au ndo baby mama anamtunuku?
nguo mpya inajulikana na nguo kongwe inajulikana.
Nguo nini?
Nguo mpya inajulikana na kongwe inajulikana.
Bwana Nuh alikuwa anakuja na nguo kongwe.
Kongwe kongwe yani.
Yaani kwamba anatunukiwa, ni utanikumbuka mpenzi.
Sijui sasa kama alikuwa anaekewa bila isipokuwa mwenyewe kujua au vipi, mimi sijui kwa sababu sikuwa nafuatilia. Sikuwahi kumfumania hivi kumuona, lakini nilishapigwa simu, njoo mume wako yuko sehemu fulani, nyumba fulani, yuko na mtu fulani.
Nani?
Hivyo sihitaji kuviongelea. Yaani ipo hivyo, nilishapigwa simu kabisa.
Yote tuliongea mazito, anashindwa kutaja jina tu la mwizi wetu.
Nitaonekana mbea babu.
Mbea mme wetu yule lakini.
Ilikuwa zilipendwa babu.
Unasema?
Zilipendwa.
Ehe, ikawaje ukaenda?
Sikuenda kipindi hicho mimi nina mimba. Ushanielewa? Sikutaka kujitia mawazo nini kwa sababu mimi mwenyewe kama anavyosema mimi sio mwanaume wangu wa kwanza yule. Ushaona? Kwa hiyo hata mimi sio pia mwanamke wake wa kwanza. Nikaona nini, unajua kugombana gombana ovyo mimi hivyo vitu siviwezagi kabisa. Na ndio maana nikisikia kitu namwambia bwana mwenzangu umefanya hivi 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 hivi. Ushaona? Yaani ninavyosema hivi vitu simzulii, sio kusema eti natunga kwa sababu kaongea vitu fulani, hapana. Yaani naongea na malaika yangu yuko pembeni pale. Ushanielewa? Yaani mimi naapa kwa jina la mwanangu.
Kwamba Nuh amekukosea.
Yaani sana na sio kidogo. Na hasa kikubwa kinachoniuma kutangaza eti mimi naenda na mwanangu kwenye majumba starehe, afu anamhudumia mtoto. Yaani hivyo vitu havipo, amhudumii mtoto. Mimi mtoto sijawahi kwenda naye kwenye majumba starehe, isipokuwa mimi nasafiri na mwanangu. Mimi sina mfanyakazi. Mimi niko mimi kama mimi. Kwa hiyo mimi ndo mama, mimi ndo baba kwa mwanangu. Mtoto mapempa si bei, mtoto anahitaji maziwa, mtoto anahitaji waps, anahitaji nguo, anahitaji kula. Yule anakula kutwa mara 4 sasa hivi. Apate matunda, apate juisi, sijui nini. Kwa hiyo hivyo vitu mimi nikikaa nyumbani haviwezi kuvijileta tu vyenyewe. Kwa hiyo inabidi mimi nichakalike ili niweze kufanyaje? Kuvipata hivyo vitu vya mwanangu, mahitaji yake. Kama kijatokea kitu, si unajua?
Unasema
Yaani kama kijatokea kitu.
kitenesi kinadunda.
Na bado hapa.
Yaani kinasemekana kimeongeza kasi. Mpaka Nuh na mahindi mtoto wake kusafiri, safari zimekuwa nyingi.
Amaindi yawe anamletea huduma. Sasa amletee huduma, ajui mwanae anakula nini, ajui mwanae anavaa nini, ana mind nini sasa? Si unafiki huo?
Inabidi amtafutie mfanyakazi leo anabaki naye nyumbani au?
Mimi sina haja na mtoto. Yaani kwanza mimi sipendi mwanangu akae na mfanyakazi. Mimi nafanya nini?
Hataki wanaume wengine wamshikeshike mwanae.
Ha? Hicho kitu hakiwezekani.
Mama sita, leo simu za dili zimeita. Oh yeah, saa 6 tukutane pale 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 baby.
Ya, zile picha mimi nilipiga. Unanielewa?
Ili mambo ya tofauti tofauti.
Yaani mambo ya vice versa, lakini
Sio kwamba umeolewa tena.
mimi sijaolewa. Mimi ni mama wa nyumbani, namlea mwanangu na namwangalia mwanangu. Mshikaji nilimchoka kinoma. Yaani nilimchoka. Unajua? Nilimchoka. Yaani mpaka sasa hivi naona mapicha picha ananiletea, mimi sitaki kuyasikia.
Sababu kila mtu sasa hivi na maisha yake. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya vile, yeye aendelee na maisha yake, mimi niendelee na maisha yangu, you know? Kwa hiyo nikafanya vile. Mimi sio chizi babu, au mimi sio mtoto mdogo kusema eti mimi mwanangu labda nimetoka katika matatizo alafu tena nikimbilie katika matatizo. Unajua ndoa za kukurupuka hizi bwana zina madhara makubwa, afu mimi hicho kitu nimeamini.
Ulimlipa shilingi ngapi yule mwanaume kupiga zile picha akiwa na wewe kama ndo mmetoka kwenye ndoa? Alafu nasikia yule naye ana mke wake na ana familia yake. Ilikuwaje?
Hayo ni makubaliano tu sisi. Ushanielewa? Kwa hiyo siwezi kusema nilimlipa bei gani au yeye alinilipa bei gani au ilikuwa vipi. Yaani itavyokuwa vyovyote ni fresh, kwa sababu tuliongea sisi wawili tukakubaliana tukafanya hivyo vitu. Na kweli